Ngoja kaka.
Ah,
Tulia kaka.
Hapana.
tulia. Tulia.
Wacha jisomee. Wacha tu amke kaka.
Chana yeye. Wewe toka hapa.
Niachilie.
Wewe hata ndio umeleta hii shida yote.
Niachilie.
Madam, usimpige na mawe.
Watu wa
Excuse, habari yenu?
Ah, poa sana.
Ni aje? Uko fiti?
Poa poa.
Salimia tu madam, mambo.
Poa.
Poa.
Mm.
So actually, naitwa Nemwel na niko na mazuri kidogo.
Mhm.
Ningependa maybe munipatie time niwaambie tuone kama mnaweza angukiwa bahati.
Mm. Saa hii tuko na haraka na mahali tunagojewa hapa ni tabidi tu bwana
Aha. Cheki, ona madam, ni mazuri ya pesa.
pesa.
Alafu cheki, simameni kidogo tu tuongee. Ni mazuri ya pesa, kila mtu analipwa 5000 5000. Alafu nauliza tu maswali kidogo.
Pesa. Hii wakati ya Ruto pesa.
Ni kweli, fanya hivi, fanya hivi,
Ai.
Tunaenda
cheki.
Ai.
kanisani bro, watu sasa unaona siku nyingine.
Mnaenda church?
Eh, tunaenda church.
Cheki kaka, just confirm on your YouTube, mtatuona. Ingia tu YouTube muone.
Tuone nini YouTube.
Tuone nini?
Mtuone kazi yetu ndio muamini kuna pesa tunapeana.
Lakini babe tutachelewa. Tunaanza kusimamishwa nao watu.
Angalia tu 5000 5000 saa hii.
Hapana, wacha tuende church.
Confirm, madam, cheki.
Eh? Hapana, tunaenda church bro.
Ona, alafu bado ni kweli, ona, alafu bado juu tunaelekea festive season, Christmas,
Siku nyingine tuta nini? Eh.
Mm.
tunaweza wapatia tip ya 2000.
Pesa. Napeana pesa.
Confirm YouTube, acha nisimame mbali kama unaona nazaibia.
Na maji wapi? Ya ukweli.
Unajua kuna neighbor yetu hapa alipeana simu saa hii akona pressure.
Ona, mimi hata siguzi. Siguzi simu. Ama acha nionyeshe na yangu, si ndio? Acha nionyeshe na yangu ndio muamini. So, iko hivi.
Mm.
Madam, angalia tu, usikuwe na haraka. Unajua mnasema pesa ikuji haraka, lakini hii yetu inakuja mbio.
Mm.
Si unaona hii ni yetu. Hii ndio jina yetu ya channel, inaitwa Gucci Nemwel. Si mnaona huyu ni mimi?
Mm.
Alafu hii ni video tumepost 39 minutes ago. Unaona?
Mm.
So tuko na viewers 50,000.
Sasa hapa pesa inakujia wapi?
Mm.
Haya, ni mimi nauliza maswali za relationship.
Mm.
Mm.
Then after that, mkitupatia advice, mna win hiyo pesa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Alafu these subscribers, sasa tuko na 55,000 subscribers.
Mm. Mm.
Mm.
So tungependa maybe kama mnaweza tusubscribia, tukianzia hapo hivyo mambo yote inakuwa poa. Then after mume subscribe kwa channel yetu, tunauliza maswali, mnatupatia advice za ndoa ama relationship, then mnapata hiyo do.
Mm.
Naona, madam,
Eh?
Ni riri hiyo pesa aje?
imagine hivyo tu rahisi. Ni real. Aya. Si tu YouTube fanya hivi, just subscribe to our channel kwanza.
Mm.
Angalia mimi sitatoa yangu.
Ujione. Nasema yake iende kama ni ya kwenda.
Eh, kama ni ya kwenda wacha moja iende, yangu ibaki.
Haya, ingia YouTube. Unaweza search Gucci, Gucci, alafu Nemwel. Umetuona? Si mnaona hiyo uso ni yangu.
Mhm.
Mna subscribe tu. Mkishabonyeza hiyo subscribe button, madam pia unaweza tusubscribia, tunaelekea 100,000 subscribers.
Wacha kwanza akipewa pesa mi nitasubscribe.
Kweli.
Eh.
But kwanza inakuanga hivi, tunawahoji kwanza nyinyi wote.
Mm. Sisi wawili. Simngehoji kwanza mi niende.
Sasa unajua ni story ya couples.
Unajua tutachelewa.
Tutachelewa.
Mtachelewa?
Hata kama tu acha nikusubscribe rafiki.
Subscribe tu, then kila kitu ikuwe sawa. Naona?
Mhm.
Subscribe tu kwa channel yetu inaitwa Gucci Nemwel. Gucci Nemwel. Kaka umeona?
Naona.
Sasa unaweza fanya aje? Juu umetuona, rudisha tu simu kwa mfuko.
Mhm. Mhm.
Mimi hata sitashika simu yako.
Mhm.
Kuongea tu ndio tutaongea.
Mhm.
Niwaulize mko sawa?
Eh, tuko sawa.
Kwa sawa.
Haya, so juu mko sawa, huwa tunairecord, hiyo ndio tena proof ingine inafaa mjue.
Mm.
Mm.
So cameraman wetu ndio ule pale, sijui kama mnamcheki, ndio ule uko hivyo. Umemuona? Ndio ule, naona hata ametuwevia, tunaweza muwevia back.
Yeah.
Bas, tukishamwevia hivyo
Mhm.
Mm.
ako tayari. Mnaonaje? Tunaweza songa karibu na yeye tumsikizie, si ndio? At least ndio our viewers wenye wananipea pesa wajue naongea na nani na nani.
Mm. Mhm. Na take how long sababu
Aha.
tukuwa tumepanga kusimama kwa barabara, wewe umekuja ghafla.
Aha.
Leo ni siku yetu ya fellowship.
Oh, siku ya fellowship.
Mm. Eh.
Mm.
Msijali.
Mm.
Imagine sasa leo sadaka unaweza toa tao. Hata karibu niseme unaweza toa tao.
Mhm. Mm.
Hey, lakini time imeenda. Unaona aje babe?
But bado time iko, si ndio?
Acha tumsikize tu kidogo.
Kama mm.
So tusonge tu hivyo karibu. At least tuongee, tuzungumze, tujue kunaendaje, si ndio?
So mna record eh?
Eh.
Ameanza vile mmemuivia hivi,
Mm.
Mm.
ameanza kurekod. So mulisema majina?
Yako mbali sana ule.
Sisi ndio tutamkaribia, ako mbali lakini tukimkaribia
Eh.
Mhm.
I think itakuwa poa. But pia msijali, hata akiwa mbali anatuona.
Mm.
Mm.
Sasa ni sisi tukaribie, at least Watu wakipita mbele yetu wasiharibu the video.
Mm.
Si ndio?
Mm. Mm.
So mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa 7 years.
7 years.
Mm.
We, na ilikuwa muende. Unajua nyinyi ndio mnaweza tupatia advice because tunatakanga watu wamekaa sana kwa ndoa, wamekaa sana kwa marriage.
Mm. Mm. Mm.
Nyinyi ndio mnaweza tu advice at least tujue kunaendaje.
Mm. Mm.
Si ndio?
Eh.
Nataka tu tukaribie, tujiintroduce, wajue tunaongea na nani na nani, then after that tuanze our test.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nyinyi ni watu mmepelekana nyumbani, si ndio?
Eh.
Poleni, niko na kahoma kidogo.
Mm.
Hii area imejaa vumbi, lakini lazima tuchape kazi.
Mm. Lakini si tumekuomba tu hatutakaa sana.
So haina issue, haina issue.
Mm.
Unajua cha muhimu?
Angalie time yetu.
Oh.
Juu pastor pia anatugojea hapo kwa church.
Oh. Iko sawa. I think hapa tuko sawa.
Mm.
Hapo nadhani tunaonekana.
Mm.
So once again, asanteni sana kwa kunipatia chance ya kuwafanyia the interview.
Mm. Mm.
So ningependa tuanze na introduction. Maybe useme jina, aseme jina, our viewers wajue ni nani na nani anazungumza na sisi kwenye show, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So tunaweza anza na kaka, utatuambia jina lako?
Naitwa John Kariuki.
John Kariuki, JK.
Yes.
Okay, madam, waitwaje?
Naitwa Shiko Njoroge.
Shiko Njoroge.
Mm.
Okay guys, Kariuki and Njoroge.
Mm.
We welcome them to our show.
Mm. Mm.
Mko na mtoto, maybe tunaweza kuita baba nani ama mama nani?
Naitwa Mama Newton.
Oh, Mama Newton.
Mm.
Baba Newton.
Yes.
Okay. Najua mara nyingi tukipata watu wamekaa sana na wako na mtoto, wanatuambianga unaweza niita baba nani.
Mm. Mm.
So Mama Newton, Baba Newton.
Mm.
Hata hiyo ndio huwa namuita, namuitanga Mama Newton.
Mama Newton.
Yes.
Oh, so mulifikiria ni kitu official sana, we need the names ya ID.
Hiyo miaka huwezi kuwa unaita mtu jina yake.
Mm.
Hiyo miaka
Kweli,
Mm.
ni mingi.
kweli. Hiyo ni poa. So unajua mtu kama mimi, sitawadanganya, mi bado ni kijana mdogo, lakini kuna vile najaribu kutafuta relationship na marriage hapa nje na naogopa.
Mm. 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 Mm.
Sasa sijui mnaweza niambiaje. What can you advise me?
Usiogope,
Usiogope kuoa. Mm.
Nisiogope kuoa.
Eh, marriage iko vile tu utaiweka.
but wakati
Oh.
Mm.
So vile inakuja ndio inafaa niweke hivyo.
Mm. Eh, usiende kuforce issues.
Okay.
Mm. Tafuta msichana mzuri, mkae pamoja na kwanza mpende Mungu.
Kweli. Oh.
Mm.
na Mungu akuongoza wakati unatafuta bibi.
Mm.
Usiongozwe na urembo, usiongozwe na nini, Mungu akuongoze.
Mm.
Kweli.
Mm.
Amen to that. Na tuseme to our viewers wenye ni single men na single ladies, unaweza ambia nini? 'Cause wengi wenye wananitumanga kwa ground huwa wanaogopa kuanza relationships huku nje.
Mm.
Wananiambianga heartbreak ni constant. Mimi siwezi date, heri nikae single. Wacha tuanze na madam, aambie the ladies, then kaka utaambia the men, si ndio?
Mm.
Oh.
Sasa mi kwa ladies naweza waambia kama umepata mtu serious, kwanza take time before muoane, ndio at least ujue huyo mtu na yeye apate kukujua. Tena msikimbilie kuzaa.
Oh.
Si umesikia si tuko kwa marriage for 7 years na tuko na mtoto mmoja.
Kweli.
Kwanza you take your time ndio ujue huyo jamaa vizuri, ndio hata kama ni kupanga kuzaa, mzae kitu umepangia. Si sababu umependwa siku ya kwanza wewe unaenda tu umepata mimba na hujajua huyo mtu.
Kweli.
Ndio unaona some of the marriages huwa zina fail. Mm.
Okay. So they should take their time.
Mm. Mm.
Wow. Ladies, mmesikia? Take your time, jua mtu wako before muoane ama mpate mjunior, si ndio?
Mm.
Kaka, usiibie mtihani, uwanja ni wako.
Omba Mungu akuongoze, omba sana sababu safari yote ikianzwa na Mungu huwa inakamilika vile inafaa. Usiongozwe na urembo, usiongozwe na tamaa, take your time na Mungu atakusaidia.
Okay.
Yep.
So take your time.
Take your time. Usichukue mtu miezi 2 umeoa ati ni bibi. Safari ya ndoa ni mrefu sana.
Kweli.
Sababu tuseme for example Mungu ameamua kwa hii dunia utaishi 80 years. Uko na 30 years, ume make wrong mistake. Imagine 50 years na mtu haupendi
Ngumu sana.
ama mtu toxic 50 years. Unaona hata huwezi fikisha, utakufa mapema.
Kweli. Kweli.
Take your time.
That's true.
And courtship acha ichukue too long, lakini ikue slow but sure.
Kweli, slow but sure.
Yes.
Bila mambo nyingi, bila swara. Okay, tumefurahia sana kaka. Umetupatia mawaidha. So niko sure kuna our viewers wanashangaa 7 years kwa relationship. Wanaweza kuwa walipatanaje? Mnaweza mind kutuambia how did you guys meet? Mlipatanaje maybe?
Sisi tulipatana kwa mat.
Mm.
Matatu.
Yes. Vile Shangwa tu pesa hivi. Kapeana pesa, haikuwa pesa mingi. Ilikuwa 200. Matatu inaitisha 30 bob. Umetoa 200. Nikashindwa kusema atoe mtu mmoja na tulikuwa wawili kwa kiti moja.
Oh, mlikuwa kando kando.
Tulikuwa hapo tu.
We.
Nikamwambia Makanga akauliza wawili, nikashindwa kusema mmoja.
Hapana, ukasema eh.
Nikasema eh.
Alafu tuambie sasa kutoka hapo.
Hivyo ndivyo ilianza.
Hapana, haiwezi anza hivyo. Ulilipia fare watu wawili. Namba iliombwa aje?
Nilipa fare tu.
Ama madam?
Mm.
Yeah, namba iliombwa aje?
Ile Mungu aliingilia tu kati, tulishukia stage moja.
Ni yeye alikupea ama ulimuomba? Aha. Aha.
Nikasema tu kama boy child, acha ning'ang'ane niitishe namba.
Aha.
Unajua safari ya kesho upangwa leo.
Kweli.
Lakini ikaenda ikaenda mpaka ikafika hapo.
Ikafika hapa. So madam, 30 bob ilifanya upeane namba. Guys, mnasemaje?
Vile alilipa fare, nikonda akaniambia wewe umelipiwa.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nashuka, sikuwa najua nashukia hapo. Then yeye alikuwa amekaa karibu na mlango.
Mhm.
Vile alishuka niligoja, nilipata tu amenigojea, akaniita sasa poa.
Mhm. Mhm.
Akaniambia nishai, alini convince, nishai kuona wapi?
Mhm. Mhm.
Najua sijalipia stranger fare.
Okay.
Nishai kuona kwa kina huyu ni Mbere.
Kaka mistari. Hey. Aha.
Akaniambia nishai kuona Mbere ukinunua miraa. Nikakumbuka kuna wakati mimi nishaibuy miraa.
Oh.
Sasa vile aliniambia mimi sijainunua miraa ama ni aje? Huyu aliniona wapi?
Uh-huh.
Sasa nikakuwa wacha nimsikize.
Mhm. Aha.
Akaniambia sisi kwetu ni Mbere tunauzanga miraa, ama siwe nilikuwa nimeona maybe ni mtu wa familia yenu. Nikamwambia labda ni mtu wetu.
Wa.
Sasa hapo ndio tulianza kuongea. Akaniambia hey, sisi tunauzanga miraa, wewe nisaidie na namba naweza kuuzia miraa.
Mhm.
Mimi sasa hata siku hizi namwambianga hey, uliniambia mnauzanga miraa na sijaenda kwenye nikapata miraa.
Mhm. Kwa hivyo kaka alikupea story ya jaba.
Nipe story ya jaba. Sasa unaona mimi nikamwai namba. Sasa ndio tulianza communication.
Kweli. What guys, hii ni noma.
Mm.
Yaani kaka alipea madam story ya jaba kuhusu miraa.
Mm.
Na madam ni nani? Ukaingia box.
Nikaingia.
Unajua hiyo ni cash crop ya kwetu.
Ah, nipe tano madam juu ya story.
Mm.
Hiyo ni cash crop ya kwetu.
Kaka, hata wewe nipe tano. Congratulations for that. Sawa sawa.
Asante.
So ili happen hivyo kama video, kama drama.
Mm.
Guys, ukiingia kwa matatu na you're a lady, tafadhali lipia mwanaume wako kando yako fare, si ndivyo? Ama ilikuwa mwanaume alipia dem?
Any can do.
Any can do, si ndio guys?
Yes.
Anyway, tuendelee na show guys, si ndio?
Yeah.
So tumefurahia, tumejua vile mlipatana.
Mm.
Madam, ulicooperate.
Sana.
Wacha nisimame hapa chini tuonekane vizuri. Songa tu hapo madam, kaka, simama tu hapo hivyo. Madam, tunaonekana vizuri, I hope so. Tuko sawa cameraman? Naona ameitika.
Mm.
So alirusha mistari akakuomba namba.
Mm.
Na ilichukua muda gani maybe uconfirm useme ah, acha nimpatie chance?
Ah, vile huyu aliniomba na vile nilimpea namba, tukakaa tu akinipigia, ulipata mtu wa kununua miraa?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sijapata mtu, lakini nikipata nitakuambia.
Mhm.
Sasa akaniuliza tena, ulipata mtu wa kununua miraa?
Mhm.
Nikamwambia hapana. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko town. Wapi? Nairobi.
Mhm.
Akaniambia hey, hata mimi niko Nairobi.
Mhm.
Tutapelekana leo pamoja. Si ndio sasa tulienda kwa stage, nikampigia akaniambia ndio kutoka kwa job yake.
Ai! Tena ukajua utalipiwa tena. Mhm.
Nikamwambia hata mimi utanipata hapa kwa stage ya Manchester. Sasa si ndio alikuja akaniambia sasa, kwanza kitambo twende, wacha tukunywe chai pale.
We. Mhm.
Nikamwambia hapana, mimi sitakunywa chai, nimekunywa kwa kazi.
Mhm.
Akaniambia hapana, wewe kuja tu tukunywe chai, hata kama utakunywa chai wewe utakula nini dazi.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia haya, twende basi. Si ndio tulienda tukakaa chini tukaongea tukaongea, akaniambia sasa twende nyumba.
Kweli.
Si ndio sasa tukaingia Manchester sasa kukuja mpaka home.
Mm.
Si ndio alinilipia tena.
Mhm. Okay.
Mm.
Kaka,
Sasa tukaendelea tu na communication hivyo.
you did it twice.
Mm.
Yes. Najua niliona fare inawaka.
So amku. Aha. So ukaamua tena urudie the same same thing.
Nirudie tu.
Consistency.
Kaona hiyo ndio inakula mzuri.
Wow, madam, you are very lucky.
Eh?
Kaka, uko lucky sana.
Very.
30 bob ikakupea wife.
Asante.
Na sasa mko na mjunior.
Kuna mjunior.
Mm.
How old is he ama she?
6 years.
6 years.
Mm.
We. So mulijuana 2 years mkasema hapa hivi hatukai sana, atalipiwa fare na mwingine nikizubaa.
Mm.
Ah.
Mm.
Madam, ushailipiwa fare tena na mwingine?
Ah, sijailipiwa.
Jai?
Mm.
Kaka, unalipianga wangapi fare? Tuanzie tu hapo.
Wacha niseme hiyo siku tu ni vile tu hiyo ilijipa tu ya kukula, ni ngumu kulipa. Sijai.
Oho. So ni roho ilipenda na ukasema ah, acha tu nilipie huyu.
Ni roho tu ilikuja. Ni kitu tu ilikuja tu. Si ati ni kitu nilikuwa nimeplan.
Kweli.
Ah.
We, tufanye hivi. Sitaki ni kill the vibe, eh?
Mm.
Nataka nikupatie mic kaka.
Mm.
Mimi nisonge kando.
Mm.
Madam, it's your time.
Eh?
Nataka tu mwambiane sweet words the two of you.
Mm. Eh.
Mimi nisonge kando, our viewers will learn from it.
Mm.
Si ndio?
Eh.
Because we, yenyu ni excellent. In fact, Pata mko loyal. Nimeamua nitaongezea 1000 1000 kila mtu.
Sawa.
Sawa sawa.
Eh.
Jue sijaipata story kama hii. Guys, matatu unapata mpoa wako na si mpoa tu, anakuwa wife. Congratulations.
Asante.
Asante.
Wacha nisonge kando, take one minute, peaneni maneno matamu, then I'll be back.
Mm. Okay.
Okay. Nataka kusema thanks to God na kukumbuka hiyo siku vile tulipatana na umekuwa supportive kwangu, umekuwa supportive kwa familia, umekuwa blessing kwa familia yetu. Mungu akubariki na akupee afya.
Aha, mimi nimesema asanti vile tulipatana, vile ulinipenda na vile ulinipea mtoto kwa kuwa baraka kwa maisha yetu. Nasema asanti na Mungu azidi kukubariki na enlarge your territories. Asanti.
Amen.
Sawa.
Eh.
Imagine nilikuwa huko kando lakini bado nawonder. Nashangaa kuliendaje. Na mimi vile nimeshindwa kupata mpoa.
Mm,
Imagine hadi naingianga matatu, nimepiga marashi nasema kai si mrembo akae kando, lakini wananipita.
mm,
Siri ni gani kaka?
Siri ni usikunje ngumi sana.
Usikunje ngumi sana?
Saa ingine tu unaamua tu wacha hasara ingie. Ni kama gambling tu, Mungu anaweza ingilia tu hapo katikati.
Oh, don't be hard to give. Okay.
Si unaonanga hata kwa Bible kuna mtu aliulizwa na Mungu, umeshika nini? Lazima ukuwe umeshika kitu ili upate kitu.
Oh, okay.
Lakini ukikaa hivi miaka itasonga sana.
Kweli. Utazidi kujishika.
Utashidi kujishika.
Okay. Madam, tumefurahia sana.
eh.
To be honest, I wish, guys, I wish watu prove tu wako loyal tuwapatie pesa cause sijaipata couple wamemeet vigret kama nyinyi.
Mm, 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 eh.
Naona. Madam, ushaimshuku maybe kuna vile anahanya huku nje?
Mm. Sijai, although yeye ni mwanaume huwezi jua kila kitu yake.
Kweli?
Mm, mm,
Although yeye ni mwanaume. Kaka, how open are you to your wife?
My wife, niko open kwake 100%, sababu hata password yangu ako nayo, yake niko nayo.
Kweli.
So si hatujawai kuwa na kitu hidden. Na marafiki zangu anawajua, wake anawajua hivyo.
Okay. So she has the key to your heart na to your street.
Yes.
Okay.
Yep.
We. Na sasa tuta convince aje our viewers kuna vile nyinyi hamcheat, mko too loyal? Cause cha muhimu inakuanga tuwa convince ndio hata nikiwapatia pesa on set wasiseme nilikula pesa yao. Unaona?
mm,
Hiyo ndio inakuanga kitu cha maana kwa sababu wacha nikwambie. Unajua huku nje si unajua kuna siri za ndoa na watu wengi wanapenda kuweka siri wasiseme, wasijiaibishe.
eh, mm, mm, mm,
Unaona? So you never know. Maybe pia nyinyi mnaficha aibu zenyu za boma, mtaki tujue.
Sisi hatuna kitu ya kuficha.
Hamna kitu ya kuficha.
We are open.
mm,
Hiyo miaka 7 kama tungekuwa na kitu fiche ingekuwa ishajulikana. Huwezi kuwa umejificha miaka 7.
mm,
Kweli.
Hiyo ni ngumu sana. So sisi hatuna kitu hidden.
Kweli.
Hapana.
Kila kitu ni open.
Kila kitu ni open. Kama niko na kitu nataka kufanya, huwa namwambia, ana approve.
Wow. Kweli.
Akisema hapana, tunaacha.
Unawachana nayo.
Yes.
So tuseme 3 years from now mnajiona mkiwa wapi kama wapenzi?
3 years from now, tutaongezea katoto kamoja sababu mtoto amekuwa mkubwa
Mtoto amekuwa mkubwa.
na ako lonely sana. Naona saa ingine jioni kanapoeka kama mama yake ako na kazi anafanya, mtoto amenyamaza, analala mapema.
Kweli.
Ingekuwa na sister yake ama brother yake wanacheza cheza hapo, naona kama itakuwa mzuri.
Ingekuwa mzuri.
Ingekuwa mzuri.
So plan ni kuongeza mjunior mwingine.
Yeah.
mm.
Na sasa tuseme hii pesa yetu mmeipata leo. Mnaweza fanyia nini by the way?
Si unaona hii ni Christmas na family come first. Yeye na kijana yake. Sisi niwafanyie ka shopping kadogo hata kama ni kanguo.
Kweli.
At least hiyo siku wavae mzuri kama watoto wengine na wafurahie.
Kweli. Kweli.
Yes.
Nguo za sherehe na kuku hapo hivyo ya Christmas ikuje.
Nguo za sherehe na kuku, niwaletee kuku ikiwa hai.
Okay. Naona madamu anaangalia huku, unashuku mtoto anatoka nje?
Hapana.
Mtoto ako wapi by the way? Ako huku ama ako kwa wazazi?
Toi.
Aha.
Mtoi ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba?
Eh.
Oh, hiyo ni poa, hiyo ni poa. Tunafurahia sana by the way. At least tume learn a lot from you guys. Si ndio?
Eh.
So madam, kuna nini ashaifanya kubwa ukasema huyo alai tena nataka tukuachana naye nirudi kwetu?
Yes. Ni siku ingine wakati hatukuwa tumeokoka alikuwa ameenda live na mabeshte wake. Najua mi nimelelewa katika nyumba ya Bwana. Sasa vile niliona amelewa, hiyo nilikuwa nimesema hii nayo sio mimi, not me.
Oh. Not you. Okay.
Mm.
Ulikasirika mbaya sana.
Sana sana sana. Najua umekaa na mtu na hujaiona ama kusikia huwa anakunywa pombe, then akuje one day akiwa mlevi.
Na ha. Oh.
Hiyo nayo huwezi vumilia hata kama we ni nani.
Kweli.
Mm.
Unakasirika proper.
Eh, what if watu wa kanisa wampate akiwa mlevi?
Sasa. Ni itachoma.
Eh, itachoma.
Utasikia ona bwana ya nani ndio yule pale hivyo amelewa kwa mtaro.
Lakini kisha tuliita wazazi na tukaweza kunini kuongelea hiyo maneno.
Oh.
Kutoka hiyo siku sijawahi ona now 4 years.
Kweli.
Mm.
Ambapo wazazi wanajuana.
Eh, wanajuana.
Wow.
Miaka 7 ni mingi, huwezi kaa na mtoto wenyewe hivyo.
Mm.
Inategemea huku nje guys, kuna mamaster wa come we stay.
Eh, ah, eh,
Huku nje ni kunoma sana.
Eh.
miaka 7 ni mingi. Wazazi lazima wakuwe wamejuana na familia mbili zishakuwa
Mm. Mm.
Connected.
marafiki.
Okay.
Mm.
Yep. Tunakuwa moja.
Tunashukuru sana. Wow.
Mm, mm.
Hiyo ni poa. Na we kaka, ushaishuku madamu wako maybe kuna vitu anafanya hapa hivi nje?
Mi sijai mshuku sababu sina sababu ya kumshuku.
Ah. Kweli.
Mm-mm.
Hauna sababu ya kumshuku.
Sina sababu ya kumshuku.
Wow.
Mm.
Yes, ni poa guys.
Mm.
Mm.
Na maybe mkicome up na hardship, how do you come up and solve them? Mkikuwa tu na magumu yoyote, mnakujaje na solution?
Magumu huwa tunang'ang'ana nayo ni kesi ikitulemea, tunatafuta kuna familia fulani itatusaidianga kwa kanisa ya ile wakati imeleta misunderstanding.
Oh.
Sasa hao ni wazee kutuliko kwa marriage, sawa wanatupea experience, wanatuambia hapana, inaendanga hivi.
Kindoa.
Kama wewe ni mwanaume unafanya hivi, usichukue hiyo kitu. Hao ndio huwa wanatuguide.
Oh.
Mm.
Wanawapatia guidance na counseling.
Na counseling, yes.
Mm.
Okay.
Yep.
Mlikuwa mnaenda kanisa.
Yep.
Guys, nile sijatembea na kakitu leo.
Mm.
Mm.
Ningewapatia hata ya sadaka mkienda mni represent. Singekuwa fiti.
Eh, mm,
Eh, next time tutapatana ukiwa na kitu.
Kweli.
mm,
Eh.
Alafu nikuulize madam, maybe ushaijua vile amekusave kwa simu?
Mm. Sijai chukua simu yake niangalie.
Kweli?
Mm.
Kaka.
Lakini kuna time nilikuwa nimeona amenisave wife.
mm.
Wife.
Mm.
Okay, kaka.
Sijui kama amechange.
Wewe unajua?
Mi najua.
Madam anashangaa umechange kweli?
Ah, sija change.
Hujachange?
Hivyo tu nilikuwa nimeisave wife, iko hivyo.
Kweli?
Eh.
Unajua mnaweza kuwa naye na amekusave plan B.
Mm.
Ah, hiyo ni ngumu.
Kweli?
Hiyo ni ngumu.
Mm.
You never, madam, huwezi jua.
Huwezi jua.
Hiyo ni ngumu.
Labda wewe ni plan B.
Eh, nimekuambia huyu ni mwanaume, si nimekuambia hivyo?
Eh.
Eh.
Zile safari tumeenda ni mrefu sana za maisha.
Mm.
Na labda pia uko na yeye na amekusave Jaba man. Si ulikuwa unamuenjoy story ya Jaba?
Eh. Ah, unajua sasa mi nilimuenjoy na Jaba sababu hiyo ni cash crop ya kwetu.
Eh.
Kweli, cash crop.
Eh, hiyo ni cash crop ya kwetu.
Wewe ni wa Nyandarua, nilisikia wewe ni wapi?
Mi ni kwetu ni huko mbele.
Oh.
Mahali Jaba hutoka.
Okay.
Eh, eh, huko ni kwa mbele.
Ambari gani? Ni kwa Wameru ama ni kwa wanini?
Kwa Embu.
Eh, eh, mm, mm, mm,
Okay guys. Hao ni wa area ya Jaba. So tukitaka Jaba, namba yangu iko kwa bio, contact me. Sasa niko na wenye wanatoka kwa headquarters.
mm, mm,
Tutajua vile itakuwa, si ndio? Kaka, jo story, acha nichukue namba yako. Tunaweza pata watu wanataka Jaba. Si alikuuliza kama umepata customers?
mm,
Eh.
Niandikie tu hapa namba yako so that tukipata mtu anataka Jaba tunakucontact, si ndio?
mm, mm.
Mm.
In the meantime, madam, salimia watu wawili watatu na wakumbushe, waambie wa subscribe kwa hii channel, wasipite, wa subscribe na wa click hiyo bell, si ndio?
Mm. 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 Eh.
Tuende kazi madam.
Nataka kusalimia sister yangu anaitwa Suzy, na nataka kusalimia sister in law yangu naitwa Aje, wasalimike mahali wako na wasubscribe.
Kwa hii channel.
Kwa hii channel ya Gucci Nemwel.
Gucci Nemwel. Na wa click notification bell na wa select all. Si ndio? Ndio tukiweka tu video yako tu hivi pap inawaonyesha, si ndio?
Eh.
Okay, kaka ushaandika?
Taandika.
Okay, guys, nimechukua namba ya connection.
Yep.
So kama unataka jinjo, jaba, kama unataka jaba guys, tafadhali call me, nitakuconnect na yeye. Kaka, hata salimia watu wawili watatu wa Mbeere na uambie wa subscribe to our channel.
Yes.
Salimie tu.
Tasalimia my brother Dominic Ngare na my sister Mary Muthoni.
Mary Muthoni.
Yep.
Waambie wa subscribe tafadhali.
Msubscribe kwa channel Gucci Nemwel YouTube.
Hii channel yetu inaitwa Gucci Nemwel. Si ndio?
Yep.
Na wasibanduke. Na pia guys, mnaweza tutembelea YouTube, mnaweza tutembelea Facebook, mnaweza tutembelea Instagram. Actually, guys, Facebook tunaelekea 1 million followers. Hapa hivi tuna struggle sana. Tafadhali guys, keep on subscribing to the channel, tuwalete show after show. Si ndio?
Yep.
So madam, ilikuwa utoe simu aone umemsave aje.
Yes.
Tuanzie tu hapo eh.
Yangu.
Si ndio kaka?
Yeah.
Eh, ujue mtu wako amekusave vizuri ama amekusave vibaya. So far tumepata 7 points out of 10. So tumebakisha 3. 3 points niwapatie pesa tujue vile kila kitu itakuwa.
Itakuwa sawa.
Tuende kama tunasikia mzuri. Tuende kama tuko satisfied kaka, uko na wife 7 years zimeproviwa mko safe. Si ndio?
Mm.
Okay, guys. Hata hajampea atafute, amejitafutia. Kaka, wacha tu delete. Wacha ajiwekee namba, labda kuna vile umemsave. Weka tu namba yako ya simu tujue umeseviwaje, tuanzie hapo. Tujue kunaendaje.
Ni hivyo hivyo tu.
Kweli? Guys, ameseviwa lovely husband. Okay.
Yep.
Madam, congratulations.
Mm.
Unasikiaje?
Nimeshukuru sana, nimefurahi.
Kweli.
Yep.
Unaona uko na cheo kwa maisha yake ama kwa roho yake.
Hapa till death do us apart.
Till death do you apart.
Yes.
Kaka, mpatie pia ajue umemsevaje. Ama namna gani guys, ampatie tujue ameseviwa aje, si ndio? Oh. So that at least mambo yote iende fiti.
Iende fiti.
Tunafurahia sana by the way. We. Guys, how I wish mimi nikuwe kwa ndoa ya 2 years. Eh, naweza sikia mzuri. Zangu zinamalizanga 2 weeks.
Ni vile oh, ambia Mungu akutangulie, usitangulie.
Ni vile? Kweli? Oh, anitangulie.
Ambia Mungu akutangulie.
Kweli.
Ukifika utapata ameshatengeneza kila kitu.
Oh. Okay guys, itabidi nianze kupenda Injili na pia nyinyi guys muniombe na nyinyi mkienda kanisani muniombe.
Kabisa.
Mm.
Oh.
Ama hata unaweza kuja kwa church yetu.
Kweli? Guys, ameseviwa wife. Okay, tunafurahia sana for that. Nikuje kanisa yenyu? Sawa sawa, nitakuja kanisa yenyu. So kitu kingine tunaweza fanya, oh, mnapenda wageni.
Tunapenda wageni. Yep.
Mm.
Okay, but nikikuja mtasema huyu ni mgeni.
Hapana.
Mtaacha chini ya maji.
Najua nyinyi watu wa Mkujange church mnaogopa sana kushika mic mbele ya watu.
Kweli? Ai, na mimi nashika mbele ya 50,000 people nitashindwa kweli?
Ukiambiwa kuja usalimie watu najua utapotea.
Mi siwezi potea. Unajua watu wanatuwatch ni wangapi?
Mm.
Kenya mzima. That's why nimwambia mtume salamu kwa sababu niko na uhakika 100% salamu zitafikia wengi, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So mimi mkinialika kanisa msikuwe na wasiwasi.
This Sunday you are welcome.
Mm.
Nitawa represent.
Kabisa.
Hadi watawauliza na huyu pastor alikuwa wapi?
Mm.
Naget?
Tunakugoja sana.
Mtakamu. So kaka, hii ndio simu yako, si ndio?
Yep.
So I want us to do this madam, eh?
Mm.
Nataka tuingie kwa gallery tuone kunaendaje.
Mm.
Sawa? Tukishaingia kwa gallery ama wacha tusiingie kwa gallery yenyu, wacha tuingie kwa text messages, eh? Tuone maybe madam kuna vile yeye anaspoiliwa hapa nje ama anatumia wanawake wengine pesa. Wewe labda unaenda kanisa na kumbe pastor ananyemelea. Siku hizi mapasta wanaharibu maneno. By the way, you should watch my shows.
Mm.
Tumepata cases kama mbili na hazitufurahishi.
Mm.
No. Na hivyo itakuwa sawa sawa, at least tukijua kunaendaje.
Eh.
Madam, yako ni gani kati ya hizi mbili?
Eh.
This one is yours.
Mm.
Hii ni yako the guy, eh?
Yep.
Mm.
So nataka tufanye hivi.
Mm.
Tuanze na nani?
Naweza anza na yangu.
Ene.
Naanza na any.
Mm.
Okay, kama kawaida ladies first.
Mm.
Wanasemanga men before, si ndio? But guys, wacha tufuate ladies first.
Eh.
Kaka, wacha tuanze na yako.
Tuone kwa text message kunaendaje.
Mm.
Nataka tuingie kwa text message, madam.
Mm.
Alafu mara nyingi tunaendanga kwa transaction.
Mm.
So tujue kunaendaje. Kwani kunaendaje?
Mm.
Mjuni ametoka kwa gate nini?
Hapana.
Naona madam anaangalia huko chini sana.
Sahii kana watch cartoon, unajua shule imefungwa, hawatoki kwa nyumba.
Oh. Ah. Oh.
Mm.
Ako peke yake?
Ako na sister yake.
Oh, sister in law.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm.
Kweli yenyewe hii yenyewe ni serious. Mpaka sister in law anawa accompany.
Mm.
Mm.
So madam,
Eh?
nataka niangalie transaction tujue kidogo kidogo.
Mm.
Naona kuna bank ile kutumia pesa.
Mm.
Yeah, guys, ni your own transaction.
Mm.
Guys, sijui kama sauti iko clear ama inapigwa na upepo. Poleni sana, mic yetu inafaa tu tuta upgrade guys, but msijali.
Eh.
Okay. Kuna Airtel Money kaka, kuna Equity,
Mm. Mm.
kuna Safaricom bado. Unaweza nisaidia tu kuangalia, feel at home, mali ni yako, simu pia ni yako, si ndio?
Mm. Mm.
So far sioni jina ya mtu kwa transaction.
Mm.
Naona tu kuna pale imeleta Joseph mrembo. Who is, pole madam, who is Joseph?
Mm.
Nimezoea kuitana mrembo. Pole kaka.
Mm.
Mm.
Madam, who is Joseph?
Ni brother yangu.
Ni brother yako.
Eh.
Okay.
Mm.
Unamjua Joseph?
Eh, Jose namjua.
I think hivyo ndio imeleta tu kwa transaction yake yote.
Mm. Mm.
So tufanye hivi,
Mm.
Mm.
njia ya kuua panya ni mingi.
Mm.
Acha tuingie WhatsApp tuone madam.
Ah, haina shida.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Okay. So kwa WhatsApp wacha nitafute hapo nitafute love tuone kunaendaje.
Mm.
Love eh?
Mm.
Okay. Love, aha. Sioni mahali popote, naona imeleta tu kwako. Huwa mna chat bado na mnaishi pamoja?
Eh.
Mm.
Uwe. Okay.
Unajua saa ingine huwa unachelewa, itabidi tu umechachati umuelezee mbona umechelewa, utachelewa kidogo, utachelewa mpaka hii masaa.
Aha. Mhm. Yeah.
Eh, una communicate.
You must communicate. Okay.
Mm.
Sawa sawa.
Tisi roho yao itulie wakiwa nyumbani.
So communication is very important hata kama
Very important.
Very.
mko kwa ndoa.
Mm.
Okay.
Ya maana sana.
Acha niandike madam, acha niandike sleepover.
Mm. Mm.
Labda madam kuna vile aliambiwa ni aje. Mama nani come sleepover.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Eh.
Sleep ijaleta.
Mm.
Naona
Mm.
nothing to be found. Aya, nitafute nini ingine kaka? Mahari. Tuone kama labda kuna mtu alimwambia atamtolea mahari.
Eh.
Mahari.
Mhm.
Okay.
Mm.
Mahari sioni.
Mm.
Mhm.
Acha nione kuja, labda aliambiwa kuja kwangu usiku.
Mm.
Okay, sioni kuja.
Nakuja.
Haya, tutafute nini ingine madam? Acha tafute pitu.
Mm.
Pitu. Hakuna hiyo pia.
Mm.
Okay. Aha. Protection. Tutafute protection tuone, si ndio?
Mm.
You never know.
Mm.
Hapa nje ni kunoma.
Namuamini ala.
Haijaleta pia wa.
Mm.
Anakuitanga jina gani mzuri?
Mm?
Anakuitanga jina gani mzuri tuone kama kuna wengine wanaitwa jina.
Dia.
Dia.
Mm.
DEAR.
Mm.
Dia, sioni hapo kitu. Aha. Nini ingine?
Mm.
Ama mlikuwa mnaambiana maneno gani?
Nimeangalia sleepover hakuna.
Sleepover hakuna. Mhm. Tulale, si ndio?
Mm.
Tulale. Hakuna hiyo. Wacha tutafute CD
Mm.
in full. Wacha tuandike CD in full.
Mm.
Guys, sioni CD. Madam, how clean are you?
Mm. Like that.
Kweli?
Mm. I respect my marriage.
Okay.
Mm.
Hiyo ni poa sana na tunashukuru sana na ubarikiwe zaidi, si ndio?
Mm. Amen. Amen.
So kaka, nimeshindwa cha kutafuta.
Mm.
Natafutanga makosa lakini nimeshindwa nimwekea makosa gani?
Nakwambia ni ngumu.
Ni ngumu.
Ukiona mtu amekubali kukaa na wewe 7 years, ashakubali,
Eh, sana.
Kutulia.
ametulia kwa stage, ashafika hiyo stage yake sasa.
Kweli.
Mm.
We, guys, wacha nitafute words sisi utafuta but sitazisema.
Mm.
Wacha nitafute words zingine.
Mm.
Mm.
Wacha ninyamaze for the sake of respect.
Sawa.
Sawa.
Si ndio?
Eh.
No problem.
Sioni hiyo. Unajua miaka 7 si ya kuchezewa. Miaka 7 naweza sema kitu kidogo utoke hapo ukimuonanga kulingana na chenye nilisema. Kwa hivyo I have to be very careful on what I talk ama what I search. Si ndio?
Nayo simu yake sina stress nayo.
Kweli?
Hapana.
Madam, nimetii.
Eh?
Kaka, jaribu kuangalia chenye unataka kuangalia, wacha angalie ndio aconfirm.
Mm. Haya. Mm.
Yeye ndio sasa finalization. Akifinalize uko loyal, mikono juu, tutasema yenyewe kweli ako loyal.
Mm. Mm. Mm.
Na hivyo itakuwa sawa. Hivyo itakuwa sawa, si ndio? Guys, hapa ni kama watu wako safe. Simu ya mzee bado haijalock. Madam, simu yake bado haijalock, imagine.
Mm.
Sinanga kitu ya kuficha mimi.
Okay.
Hapana.
Okay, maybe you can be the lucky couple. Who knows? Huwezi jua. Si ndio?
Mm.
Pitia pitia, tafuta tu zile words zenye unatakanga kuangalia. Angalia mechi by the way. Mechi, mechi.
Mechi.
Huwezi jua. Unajua tunaweza kaa hivi na labda kuna mechi inaendeleanga.
Mm.
Si ndio?
Chini ya maji.
Huwezi jua. So ni mzuri ujihakikishie ndio sisi kama the third party tujue kunaendaje. Tujue kama mtu wetu ako safe ama ameuma nje.
Sioni mimi.
Uoni? Okay. Kama uoni, you can give the phone to your madam. Congratulate her, mpatie hug moja. Madam, usijali, tunamaliza.
Mm. Ah.
Naona nawachokesha lakini msijali. Baada ya jua ni kupata pesa, hiyo ni kama mko loyal.
Mm. Mm.
Ala, guys, congratulations to them. Miaka 7 na inadumu bado, si ndio?
Mm.
Karibu akupee, madam. Okay. So tutafanya hivi madam, eh?
Mm.
Wacha sasa tuangalie yake.
Mm.
Tuanze na transaction, tuone kunaendaje.
Mm.
Kaka, kuna pin kwa nini kwa messages. We. Security tight. Ama madamu anaingianga M-Pesa anajitumia pesa.
Ilikuwa ni mtoto alikuwa
Ali?
amechokora chokora, nikamfungia kidogo.
Na ukaweka password.
Nikaweka password kidogo.
Okay. Acha tuingie kwa M-Pesa tuone. Tuanzie M-Pesa tujue kunaendaje.
Mhm.
Si ndio madam?
Eh.
Labda uko na yeye na anatumianga watu ama uko na yeye na anatumiwa na watu, si ndio?
Mm.
Hesabu yote lazima yeye afanye.
Mm.
Okay.
Mm.
Kama hesabu yote lazima afanye.
Mm.
Ni yeye waziri wa finance.
Wewe ni Minister of Finance.
Kwetu.
Kwa hiyo boma, guys, hata mimi nikioa my wife nitampatia cheo, atakuwa the Minister of Finance.
Eh. Finance.
And Foreign Affairs ni nani?
Sasa ni hawa juniors wakikuja ndio tutawapanga sasa.
Mm.
Oh, but hakuna mtu wa Foreign Affairs.
Hapana.
Pana.
Okay guys, ni wajanja wameshikanisha. Okay. Sawa sawa. Sasa kwako kaka pia naona tu ni mapayment. Kuna yenye ulilipa internet, sitasema kampuni, hatujalipwa advertisement. Kuna Peter, that's a guy, si ndio?
Yep.
Okay. Esbon, that's a guy. Lydia, that's a lady. Who's Lydia kaka?
Hiyo ni mtu wa duka mahali fulani hapa.
Kweli. Okay. Huyu ni madhe fulani hapo. Okay, Joseph, that's a guy. Guys, hapo naona tutapoteza muda na nimewasimamisha sana. Ibada sitaki wawache.
Mm.
Leo nataka mtoe sadaka paka pasia shangae. She, wametoa wapi hii?
Eh.
Mnaweza toa machi tatu ama ni kidogo ama ni mingi? Msituambie. Watu wasijaji, si ndio?
Siwezi sema. Mm.
Okay. So what I'll do, wacha niandike love, eh. Password tena imekuja kwa WhatsApp. Wa? Guys, hapa security tight mbaya.
Ni huyo kijana, ni mtoto amefanya sababu kana chokora unapata kamefuta vitu zingine. Hata kuna document nimelost. Hii shule tu vile imefungwa kalifuta.
Kweli.
Pia ni mtoto wa juu.
Kweli. Madam, do you buy that? Unaamini hiyo?
Eh, naamini.
Na vile siku hizi ni kunoma hapa nje.
Si kwangu.
Au si kwako?
Eh.
Wow guys, the confidence hapa hivi I like it. Unajua vile na feeling tu nikipata tu wananiambia kweli, naonanga tu kila saa naweza ongeza do. Juu hatujaipata couple loyal by the way.
Mm.
Mkiwa the first one guys, hao wakiwa the first one.
Mm.
I think kuna ingine naweza ongeza behind the curtains. Kwa sababu at least mtakuwa mmesafisha show yetu.
Eh.
Unajua watu wengi wanasemanga, kwani Gucci hujaipata couple I cheat?
Mm. Mm.
Unaona?
Eh.
So mkitu prove wrong, nitaongeza ingine behind the curtain guys.
Mm.
So guys, wacha tufanye the final thing tukingoja tujue vile itakuwa, si ndio?
Mm.
So nimeandika love eh?
Mm.
Okay, love naona kuna madamu wako hapo hivyo msave. Kuna group guys imeleta love. Okay. Okay, kuna unsaved number hapo hivi madam naona imeleta love. Unsaved number inaweza kuwa nani kaka?
Hmm?
Hii unsaved number unaweza tuambia tu ni nani? Naona imeleta chat ya love. Madam pia unaweza angalia tu. Weke picha uone.
Mm.
Okay, unaweza angalia tu niambie huyu anakaa nani, unamjua ama maybe ushaimuona ama ushaimsikia?
Eh, sinamjua.
Ni nani huyu madam?
Huoni tunafanana na huyo mtu?
Kaka, huyu ni nani? Hata ilikuwa nikwambia nakufanana na una namba ingine.
Huyo ni sister yetu mdogo.
Oh, sister yenyu mdogo ama yake?
Si ni sister yangu tu.
Oh, dadako mdogo.
Mm. Mm.
Okay, tunaweza pitia chat tuone kunaendaje.
Ni sawa, haina shida.
Iko sawa?
Eh.
Access granted kaka. Au unasemaje, nipitie ama niwache umwambie maybe kama una cheat?
Haina kitu mbaya.
Haina kitu mbaya.
Mbaya.
Oh, so madam wacha.
Ni sister yake mdogo na tuko na yeye hapo.
Oh, mko naye huku hivi.
Mm.
Mm.
Oh, okay.
Mm. Mm.
Wacha tuanzie juu kabisa madam. Tuanzie juu kabisa. Ngoja, uko sure hakuna kitu inaendelea? 100% sure.
Pia nikimchati labda kumuuliza mtoto ako aje, kwa sababu saa ingine huyu huwa anachelewa na ni yeye ako na mtoto.
Kweli?
Mm.
Okay, madam.
Mm.
Mm?
I am sensing danger here. Sijui tutafanyaje, utajionea ama nisome? Ama tusome kando, ama tusonge kando ujione.
Kwanza soma. Kwanza soma tuone.
Kweli. Fanya hivi, kuja ujionee mwenyewe nikisoma, si ndio?
Usikize. Eh.
Kaka, tupatie tu chance kidogo nimsome, ajisikizie. Sio namwambia, thanks my love kwa kunikubali. Sikuwa na expect utanipa chance kukaa na wewe. Sister wako akacheka akamwambia, usijali, I knew it hata tangu mkuje ushago ile day nilijua tu tulipendana and that's why nikaamua nikuje kuishi na nyinyi pali mnakaa. Akamwambia, oh my god, na siamini kila kitu inaenda between us iko sawa sawa. Akamwambia, usijali, you can even marry me as your second wife.
Kaa tu hapo.
Mm?
Kaa tu hapo.
Tulia, tulia kaka.
Wacha asome kwanza, wacha amalize.
Ah ah.
Ona, you can marry me
Si hakuna kitu mbaya iko hapa.
Si hakuna kitu mbaya, si tunaona tu hakuna kitu mbaya.
as a second wife. Kaka, siwache tu nisome. Wacha tu nisome.
Hakuna kitu mbaya iko hapa.
Hapana, wacha tuone.
Madam, chill kaka.
Kwa nini unakataa nione?
Ah ah.
Tulia.
Ama madam utajisomea?
Nipe simu yangu.
Ah, tulia.
Tulia kaka.
Ah ah. Kama ningejua ni upuzi.
Chill, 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 chill.
Ah, tulia kwanza.
Madam, shika, shika, shika madam.
Ah ah.
Ah,
Hapana.
Tulia kaka.
tulia. Tulia.
Madam jisomee, ngoja, ngoja. Wacha jisomee. Madam soma kabisa. Madam soma kabisa. Leta, leta, leta madam.
Leta hiyo simu, leta. Leta nione, niangalie, niangalie.
Hey guys, Kevin anamwambia I'm happy you made me a second wife and that's why we are living together.
Leta hiyo simu. Mahali unaenda, leta nione. Soma nikiwa hapa.
Kaka,
Achana nayo, achana nayo.
Soma.
mbona unamwambia ako glad ume make your second wife, why?
Achana hizo pesa zako.
Ngoja, ngoja kaka, ngoja tulia.
Hebu soma, soma. Soma tusikie.
Ai! Ngoja kaka. Ngoja, acha asome. Ai.
Soma.
Ai.
Leta hiyo.
Achana madamu wako kaka.
Unanicheat kwa nini?
Achana nayo.
Tulia, tulia.
Kwa nini unanicheat?
Achana na hiyo simu.
Unanicheat kwa nini?
Ona, mbona unamcheat na sister yake?
Achana.
Leta.
Simcheat.
Mbona?
Leta.
Simcheat.
Leta hiyo simu tusome.
Madam, shika, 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 shika.
Achana nayo.
Kama unicheat wacha tusome.
Wacha tusome basi.
Wacha tusome.
Achana nayo.
Mbona una cheat bibi yako?
Kama anicheat wacha tusome basi.
Achana nayo.
Ah.
Achana nayo.
Kuja.
Achana, usisome.
Kuja asome, wacha asome.
Kaka tulia, tulia.
Tulia asome.
Usisome. Acha.
Tulia asome.
Guys, akamwambia
Achana nayo.
Kuja usome
Achana nayo.
tulia kaka, si tulie.
kila mtu asikie.
Usisome.
Mbona unamwambia I'm glad you made me a second wife?
Usisome kitu hapo. Achana nayo. Achana nayo.
Akamwambia just cool down.
Ngoja.
Everything will be okay between the
Achana nayo. Achana nayo.
guys.
Unanifanyia hivyo kwa nini?
Hakuna.
Aya, when are you planning to make me pregnant?
Hiyo yake anasoma.
Akamwambia any day as long as you give me the chance.
Niachilie. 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 Niachilie mimi. Niachilie.
Achana hiyo kitu sana.
Kama unanifanya hivyo niachilie.
Mbona unacheza wife yako?
Nitachukua mawe. Nitachukua mawe, niachilie.
Mbona unacheza
Tumpigie.
Niachilie.
wife yako? Mbona unacheza wife yako?
Mwambie niachilie.
Achana.
Mwachilie.
Kwa nini hataki nisome? Kwa nini hataki nisome?
Achana nayo.
Niachilie.
Achana nayo.
Mwachilie kaka.
Achana nayo.
Mwachilie, mwachilie kaka.
Achana nayo.
Madam,
Usisome.
Niachilie.
nishasoma.
Niachilie mimi.
Usisome kitu hapo.
Mbona unataka ku make sister yake second wife?
Niachilie kama unanicheat, unanicheat, hakuna kitu unaweza
Ah, hiyo ni jokes tulikuwa tunafanya.
Hapana.
niambia.
Hapana, hapana. Chat inaonyesha.
Wacha marriage yetu imeisha hivyo.
Hiyo ni jokes.
Marriage yetu imeisha hivyo.
Hiyo ilikuwa jokes, achana nayo.
7 years ananichezea na sister yangu.
Hiyo ilikuwa jokes bana.
Hebu nione.
Usisome. Nipe simu yangu.
Wacha nione.
Madam, nishasoma
Nipe simu yangu.
Wacha nione.
kila kitu.
Nipe simu yangu.
Anapanga kumuoa kuwe bibi wa pili.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Si unapanga kumuoa?
Kana hizo pesa zako za matakataka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unanifanyia hivyo. Unanifanyia hivyo.
Si unapanga kuoa sister yake akuwe bibi
Niachilie.
Hapana.
wa pili?
Niachilie.
Tulikuwa tunaongea mambo ingine.
Unanifanyia hivyo. Unanifanyia hivyo.
Sasa huyu anataka
Tulia kaka.
Kwa nini?
kuharibu marriage yetu.
Usirushe mawe, usirushe mawe, usirushe
Hapana.
Ulikuwa unataka
mawe.
Kwa nini
kuharibu marriage yetu.
Si poa.
anifanyie hivyo mimi?
Achana nayo.
Mimi hakuna kitu
Kaka, mbona unataka kuoa sister yake?
Achana nayo.
imepatikana kwa simu yangu. Kwa nini afadhali mtu mwingine?
Sasa wewe unakuja kuharibu marriage aje? Unakuja kuharibu marriage yetu kwa nini?
Wazazi watasema aje? Hapana. Niachilie mimi, niachilie.
Kaka, usiachie.
Niachilie.
Sasa ulikuwa umekuja kufanya nini?
Hapana, niachilie.
Wachana na madam.
Ungetuachilia tuende mahali kwa unaenda.
Mwachilie, mwachilie. Mwachilie tu, mwachilie.
Wai, sasa wazazi watasema aje?
Madam, usimpige na mawe.
Watu wa church watasema aje?
Tupa mawe chini.
Huyu mtu tunaenda naye mpaka kwa church tumeombewa.
Sasa hii ni mambo gani umeleta wewe?
Sasa hii
Wewe ndio
Lakini mbona una cheat?
ni maneno gani?
Mbona unafanya hivyo?
Hapana.
siku cheat, siku cheat.
Hapana.
Na sister yake?
Hiyo sikuwa tuna history hiyo tulikuwa na make
Hapana.
Ah,
jokes.
Niachilie nikuonyeshe.
niachilie kaka.
Hiyo ilikuwa jokes.
Hapana.
Achana na huyu.
Jokes na simu inaonyesha.
Kama sivyo wacha sistangu aitwe hapa.
Hapana.
Wacha aitwe tujue
Itabidi,
Achana yeye.
ukweli.
itabidi, itabidi.
Achana yeye.
Muite.
Kaka,
Muite ako kwa
Achana yeye.
itabidi tu ameitwa.
nyumba.
Achana yeye.
Muite. Muite aitwe akuje.
Achana yeye. Achana yeye.
Basi pia mimi niachilie.
Achana. Hebu tuende, achana nao.
Niachilie basi. Niachilie. Hapana, wacha ukweli ijulikane leo.
Ah.
Hapana.
Guys, Kieni akamwambia, unaendeleaje sweetie?
Wacha ukweli
Akamwambia poa sana, everything good, everything is okay.
Twende.
Akamwambia what about your big sis? Amejua anything? Akamwambia no. Kwa nini? Amenionyesha drama of late.
Hapana, mimi sitaki kusikia.
Akamwambia what kind of drama?
Wacha kunishika.
Kaka, si simu tu inaonyesha kila kitu.
Niachilie nikuonyeshe.
Achana yeye.
Niachilie mimi.
Sasa huyu achana yeye.
Niachilie.
Simu si inaonyesha tu kila kitu.
Niachilie. Na mimi message ziko hapa anasoma.
Achana yeye. Ah ah.
Si mimi nimejionea.
Hizo ni vitu zake. Hizo ni vitu zake, achana.
Hapana, mimi nimejionea.
Guys, na nakataa na simu inaonyesha everything.
Hakuna kitu. Hakuna. Hakuna kitu mimi. Hakuna kitu. Hakuna kitu unaniambia. Hapana, hapana.
Akamwambia, why you don't fear me getting pregnant?
Wacha kuja tu.
Akamwambia don't worry, hata ukiget pregnant tutaekelea your boyfriend Brayo.
Mimi naenda kuombea, nasoma kwa church kila
Akamwambia sawa sawa, don't worry.
Ah ah.
I'll just be sending you money.
mahali. Soma tena wacha basi.
Ukibaki home, like tomorrow I'll be taking her for shopping, then nitarudi kwa nyumba.
Achana hizo, achana.
Hapana.
Achana hiyo simu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Madam,
Leta.
pitia tu.
Sasa hii ni mambo gani umeleta hapa?
Pitia tu yote uone. Pitia tu yote uone.
Wacha tupigie sister wangu simu akuje.
Kaka tulia.
Sasa ni mambo gani umeleta hapa wewe?
Ha?
Mambo gani umeleta hapa?
Umeona vile anamwambia? Sister yako anamuuliza kama ogopi kupata mimba.
Pigie sister wangu akuje.
Akamwambia aje?
Sasa hii ni mambo gani mnaleta hapa? Na sisi
Wataekelea boyfriend yake.
Situambie.
tulikuwa tumekaa mzuri.
Ha?
Wewe toka hapa.
Tulia kaka.
Toka hapa. Hizi pesa zako za matakataka.
Wachana na madamu wako. Relax, relax, relax. Relax.
Bebu, achana nayo.
Kitu utamwamini, hakuna kitu ukufanyii wewe.
Achana nayo. Achana nayo.
Umekaa kwa nyumba
Acha.
Umejionea madam?
miezi. Eh?
Eh?
Umejionea vile anafanya?
Nimejionea, wacha nimuite huyo sister wangu, namuita saa hii.
Achana nayo. Sasa hii ni mambo gani mnaleta hapa?
Mimi usiniambie.
Usivuruge bibi yako, relax.
Ah. Sasa unajua tumekaa miaka ngapi umboi?
Usiniambie. Hapana. Hapana.
Sana acha.
Sasa usiniambie.
Yes.
Mpigie sister yangu simu, shika.
Namba iko wapi?
Umpigie. Cha umpia acha apigiwe simu, kwani ya ni nani?
Ako kwa nyumba.
Eh.
Hey, kaka, wanaishi nyumba moja.
Ah, sasa hii ni mambo gani umeleta hapa? Eh?
Kaa mbaya mbaya, mpigie akuje.
Shika hivyo, shika hivyo. Mwacha nishike zote.
Hapa.
We, guys, leo lazima tu tujue ukweli.
Hapana, nisitafundika kwa nini na ile mambo yote umefanya? Hakuna. Hakuna. Umeharibu na message ilikuwa kwa simu yangu.
Hello.
Hello.
Ni aje?
Achana yeye.
Poa.
Niko na sister yako mkubwa hapa nje.
Wacha huyo bibi yako anaitwa bibi yako akuje.
Ehe.
Unaweza kuja, anataka kuongea naye.
Hapana, kuna kuharibu.
Sawa.
Ah, sahi tafadhali.
Haya.
Hapana, usiniambie kitu mimi. Niambie. Usiniambie kitu.
Anakuja.
Hakuna kitu unaniambia, wacha akuje.
Achana yeye. Achana yeye.
Pia hakuna kitu unaniambia.
Hey, kaka.
Acha. Sasa hii ni mambo gani umeleta
Sister yako mdogo.
Hakuna kitu mimi ananiambia.
hapa? Sasa toka hapa.
Hakuna kitu mimi unaniambia.
Achana.
Wacha huyo akuje, wacha akuje.
Amka tuende church.
Bwana, tuendi leo, hatuendi, hatuendi. Wacha ukweli ujulikane. Afadhali hata ulikuwa home, tungejua hii maneno yote.
Wa, ogopa sana.
Bwana, wacha na mimi. Wacha akuje.
Huyu ametumwa haribu.
Hapana, usiniambie.
Huyu ni kutumwa ametumwa.
Hakuna, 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 siamki.
Kweli.
Wacha akuje, wacha kila kitu ijulikane leo.
Ah ah. Hata hakuna kitu iko hapo.
Hakuna kitu kubwa kama miaka yangu 7 umeniwestia hivyo.
Hakuna.
Kwa hivyo nilileta msichana kwetu aseme wewe unaenda kuenda na yeye wakati si uko.
Hakuna kitu iko hapo. Eh, hapana.
Hakuna kuna kitu sija sacrifice kwa marriage yetu na wewe.
Hakuna kitu tunafanyanga na yeye.
Kuna kitu mimi unaniambia,
Hiyo ilikuwa tu hiyo ilikuwa tu
Sasa siwache
hakuna.
kufanya.
tuamke. Wacha tu, madam, leta mkono.
Niachilie, niachilie,
Wacha tuamke kaka.
Ah, achana na yeye. Wewe toka hapo.
niachilie, niachilie, niachilie,
Wewe hata ndio umeleta hii shida yote.
Ona, wacha amke.
Na yote kaa hapo.
niachilie mimi, niachilie,
Wewe tupe simu zetu tuende church wewe.
Wacha amke, madam.
niachilie, niachilie
Wewe amka.
Pe simu tu.
mimi.
Hata hizo simu zetu tuende church.
Madam, mtaenda chacha
Hatuendi,
Achana na yeye.
ama tutangoja?
siendi, siendi,
Ah ah.
Tulia, tulia, tulia.
Achana na yeye.
Relax,
siendi,
Wacha.
relax.
Wewe toka hapa wewe ni wewe umeleta hii shida yote.
siendi.